Mapenzi yatengenezwa na vitu vidogodogo bwana.
Halo.
Watu vitu vidogodogo hawana, vikubwa mtaviweza.
Halo.
Vitu vidogodogo hamna, vikubwa mtaviweza.
Halo, halo.
Mahaba na bashasha ni vitu vidogo vidogo. Mume unapomnawisha mkono, unapomfunga kifungo shati, unapomvalisha viatu, ni mahaba madogo madogo hayo. Kaza kama madogo uyafanye makubwa utayaweza.
Ah, uyawezi. Shoga zangu tujitathmini. Shoga zangu kwa mliko tujitathmini.
Mkishaambiwa kama hivi Blandina, wakishaambiwa kama hivi, kazi yao kusema pembeni. Ajifanye ajua huyu. Najua ndio maana nasema.
Maneno.
Maanake ndivyo mlivyo hapo, mtasema ajifanye anajua kila kitu. Najua. Ndio maana nawaelimisha nyie.
Mpo.
Mpo. Msotaka kukubali, mtakubali tu. Mumeo anapokula, ukae hapo hapo mtizame kwa jicho la mahaba.
Halo.
Saa nyingine mtu hata kama kapaliwa uko kwa ajili ya kumpiga mzee konde. Shaona ile kupiga konde la mgongo lile.
Kishuke kishuke.
Chakula kishuke. Sio mtu chakula kimekwenda upande. Wajamkuta mwenzio.
Mama Juma, Mama Juma.
Wajamkuta mwenzio kakatangama, sio Mama Juma. Si mpaka hiyo nafasi ya kuita Mama Juma iwepo. Wala hiyo nafasi ya kuita Mama Juma hizo usiipate. Safari ikawa ndio ishafika, ushakatangama. Mpaka ukija baada ya nusu saa, siku nyingi changu changu.
Kasimama ngamia tena.
Watakiwa mtu mume akila pia umsimamie. Wakaa naye hapo karibu kwenye kiji mswala, mume akila hapa, wewe uko kwenye kipembe kama hivi umetulia. Akimaliza sharti kumnaisha mkono.
Na tena wamuuliza kwa mahaba, mume wangu chakula ukielewa?
Chakula kiziwa kielewa, umekielewa chakula kitamu.
Kia leo ni mkono wangu umekwendaje hapo?
Umekwendaje leo? Ah, leo mke wangu. Hata kama chakula kina chumvi, kwa zile bashasha tu unazompa yule mume, atakwambia mna neno mke wangu. Chakula leo kitamu, hakina tatizo. Leo chakula kitamu sana.
Sio kila siku mume wangu mimi wala chapati hazipendi, si mpenzi wa chapati. Ushai kuzipika chapati shoga yangu?
Kupika chapati mchezo.
Eh?
Nataka uwe na mikono yako.
Eh, umezoea kila siku.
Hey, chapati zapikwa na wanawake. Mezoea kila siku mpaka mwende barabara za namba mkanunue.
Vya majengo vyote vyajulikana vya mtaa.
Subutu. Vya mtaa.
Kwa mama fulani apika chapati, barabara 18 kwa pikwa chapati, kumi na bwana we.
Na mbaazi msikiti wa Ijumaa.
Jiko la mshinda, jiko la mshinda mtu.
Jipange. Mwanamke viamba jengo, tukisema viamba jengo nadhani mnatuelewa. Hivi ndio viamba jengo tunavyovizungumza.
Ndio.
Maana ndivyo mlivyo, mna hila, mtasema yeye mwenyewe ayafanya na ayafanya na ndio maana nayaongelea. Unajua mwanamume ni kama mtoto. Unavyomzoesha ndio anavyozoea. Mwingine mtu ukimpa mpango akwambia, mimi mume wangu hata sidhani kama atapenda. Mfanyie uone kama atapenda au hatapenda.
Kama atachukia eh.
Na asipopenda si atakwambia. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kukwambia mimi mume wangu hataki hivi vitu. Lakini ukienda ukifanya au akaenda akichukuliwa na mtu mwingine akifanyiwa hana neno. Wewe ufanye, jaribu kwanza. Hebu jaribu kwanza, usimfikirie mtu kitu kabla hujatesti. Hebu testi umuone ataipokea vipi. Kwa sababu nyinyi wenyewe hamfanyi, mume atapokea vipi kitu ambacho wewe ukifanya. Lakini ukifanya anaweza akapokea mtu mwingine.